Kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania kwa sababu niliona kwenye ndoto neema ya Mungu kuokoa watu kutoka kwenye shida, na hii neema ilikuwa kwa namna ya moto. Kaona Dodoma, niliona Dodoma pale moto unawaka. Ule moto wakati unaanza kuwaka ilikuwa ni kama unaanza kidogo, unaanza kidogo, na watu wakawa nasema huo moto hauna madhara, huu moto hauna madhara. Ule moto ukawa unaenda, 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 unaenda. Baadaye wakaanza kutafuta zima moto, kwa sababu walijaribu kuzima kwa namna ambao wanataka wao, haikuwezekana. Wakabidi watafute wazima moto, bado haikuwezekana. Lakini akatokea mtumishi mmoja wa Mungu akawaambia, ikiwa huu moto umewaka kwa sababu ya nguvu za giza, yuko Mungu moto ulao atakayeweza kuuzimisha huu moto. Sasa kati nikiwa kwenye maono, akanipeleka kwenye ile andiko, anasema katika Efeso 6, simameni hali mmejifunga kweli, mkizitwaa silaha zote za Mungu kuweza kushindana. Kanipeleka kwenye kile kipengele, anasema twaeni ngao ya imani ili mpate kuizima mishale yenye moto ya adui. Kuna mishale yenye moto juu ya nchi ya adui, lakini imani ambayo ni moto ulao, ambaye ni Mungu mwenyewe au ni Kristo mwenyewe, atapita kwa watumishi wa Mungu wa kweli kutengeneza au kusababisha solution au jibu au kutatua tatizo hilo. Kuna kitu kinaendelea juu ya nchi, tunahitaji kuomba kama kanisa, sio kama dini, kama kanisa ambao Kristo yumo ndani yetu, yatupasa tuombe. Kwa nini? Timotheo wa kwanza nasema, mwanangu Timotheo, kabla ya mambo yote nataka sala, dua, maombezi na shukrani kwa ajili ya wakuu wa nchi, kwa ajili ya wafalme, ili pawepo na amani na usalama. Amen. So tunahitaji kuomba katika mambo yote juu ya Tanzania. Manake tuombe juu ya baraza mawaziri, baraza la wabunge, baraza la wawakilishi, sijui kila idara, amen, na wizara zake. Mungu akafanye jambo. Lakini tunahitaji kuomba kwa ajili ya nchi, kumwombea rais, kwa sababu aliona anapita mahali ambapo palikuwa kama maduka, lakini wonderful enough alikuwa peke yake, hakuwa na ulinzi. Muuliza, kwa nini uko peke yako? Na yeye hakujua kwa nini yuko peke yake.
Amina.
Mungu ndiye awezaye kuwalinda wafalme, wala si wao kuweka majeshi. Ndiyo, kama katiba na kama nchi lazima wawe na jeshi, lakini usalama wao haupo kwa hao, usalama wao upo kwa Mungu ambaye aliwaweka kwenye madaraka. Kwa sababu anasema Mungu kwamba na kila mamlaka iheshimiwe. Ikiwa amesema kila mamlaka iheshimiwe, tunaheshimu hata mamlaka ya serikali.
Tunaheshimu mamlaka ya kiongozi mkuu, tunaheshimu. Why? Good Christian, yani mtu aliye na Kristo wa kweli anaheshimu viongozi wake, hata kama wataonekana wana kasoro au hawana kasoro. But tumeitwa kujua kanuni kwamba lazima tutii bila kujua kwamba ana udhaifu au ana udhaifu. Wengi mnaangalia udhaifu, lakini sio hivyo. Mungu anaangalia kile alichokisema. Amen, amen. Tunahitaji kuomba. Nyanyua mikono yako kanisa, tuombe kwa ajili ya nchi. Wakati tunaomba, tutaombea na sisi wenyewe. Nchi inaanza kwenye familia zetu. Nchi au taifa linazaliwa kwa mtu mmoja ambaye ni wewe. So aliyepo Tanzania aelewe, aliyepo nchi jirani au nchi ya mbali, ila ni Mtanzania, Mungu mpe kuelewa nini unafanya wakati huu. Asante. Anza kuomba, nena kwa lugha kwa ajili ya Tanzania. Omba, pray, pray for your country. Pray, pray. So kama una bendera ya taifa yako unaweza kubeba, ila kama hauna, omba kwa ajili. Pray for your country. Tunaiombea Tanzania. Mungu ponya Tanzania, ponya rais, ponya baraza la mawaziri, ponya baraza la bunge, wawakilishi wa, ponya Bwana, ponya wakuu wa dini, viongozi wa dini, ponya kanisa lako la Tanzania, ponya taifa lako, wanyonge waponye, wahitaji waponye, waliosoma na wasiosoma waponye, wafanyabiashara, viongozi wa serikali, Mungu waponye. Huruma zako ziende na taifa hili, kwa kuwa umelichagua kwamba amani yako utaiketisha ndani yake, na wewe umesema wakujue wewe wawe na amani, mema ya ajilie. Tunakukaribisha, tunainua enzi yako, tunainua enzi yako kuanzia pale Dodoma, makao makuu ya nchi, pale Ikulu, pale ambapo Ikulu ipo, tunatangaza katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Tanzania kombolewa. Nyanyua sauti yako, Tanzania kombolewa, wabunge wakombolewe, madiwani, mawaziri, kombolewa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite juu ya viongozi wetu. Ponya Bwana, wahurumie, rapakosakapa, wape hekima, wape hekima, maarifa, wape maarifa, wape ujuzi, wape roho ya shauri, roho saba ya kumcha Bwana iwemo ndani yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mipaka, omba kwa ajili ya mipaka, majeshi yaliyoko mipakani, Mungu akawafanye kuwa walinzi kupitia nguvu yake. Kwa damu ya Yesu tunazungusha ulimwengu wa roho, damu ya Yesu kwenye mipaka, kule boda ya Malawi, kule boda ya Zambia, boda ya Kampala Uganda, boda ya Kagera kule Uganda. Mungu tunatamka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kule Kenya tunatamka damu ya Yesu kwenye mipaka yetu, tunazungusha damu ya Yesu, maana umesema heri taifa ambalo watu wake na viongozi wao Mungu ni Bwana wao. Parakasakapa repo shaka repo shaka. Omba kwa ajili ya mkoa wako. Mungu ponya Simiyu, ponya wilaya Busega, ponya kata hii ya Lamadi, ponya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ipite ikaponye yule mkuu wa mkoa Bwana Kafulila, ponya Bwana, ponya, ponya kwa Mheshimiwa Zakaria Gabriel, ponya Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ponya juu ya mji huu wa Lamadi kwenye mipaka yake, tuachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa kuwa Bwana watusikia, na kwa sababu hiyo unaponya kwa damu ya Yesu. Amen.